Katika maonesho haya ya saba ya teknolojia ya madini katika mkoa wa Geita, kwa ushirikiano na ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na wilaya zote za mkoa wa Geita, sisi kama Wizara ya Madini tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba maonesho haya yanaendelea kufanikiwa siku hadi siku, kwa sababu tuna ongezeko kubwa la watu waliojitokeza safari hii, wakiwemo wale waoneshaji wenyewe katika mabanda, lakini vile vile wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo maonesho haya yanaendelea kupata taswira nyingine kubwa ya kuwa ni kati ya maonesho makubwa katika nchi yetu ya Tanzania, na hivyo tumejiandaa vizuri kuyapa heshima siku ya hitimisho ambapo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo nichukue fursa hii kuwaomba wadau wengi wa sekta ya madini kujitokeza ili kuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapokuwa amepata nafasi ya kuweza kutuhutubia na vilevile kutupa ujumbe maalum wakati wa hitimisho la maonesho yetu. Tunaamini kabisa wananchi wote wa mkoa wa Geita lakini na mikoa ya jirani ambao ni wadau wa kwenye sekta ya madini mtajumuika nasi katika mkoa wetu wa Geita katika eneo la Bomba Mbili ili tuweze kushiriki kwa pamoja kwenye hitimisho hili kubwa la maonesho ya madini hapa katika mkoa wa Geita. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Geita na mikoa ya jirani ni kujitokeza kwa wingi kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vilevile kupata fursa ya kuendelea kujielimisha na kupata huduma mbalimbali kupitia maonesho yetu ambayo yanaendelea katika viwanja vyetu vya Bomba Mbili hapa mkoani Geita. Ni matumaini yangu kwamba tutajitokeza kwa wingi ili tuje tumsikilize Mheshimiwa Rais ni ujumbe gani ambao amekuja nao kwa ajili ya maonesho haya makubwa ya madini katika mkoa wa Geita.